Nimeshachoka sasa.
Ila karibia tunavuna mama. Karibia tunavuna.
Ndio kwa kwanza mimi sijui.
Na wewe ndugu yangu wewe unauzi wewe?
Una masososo maswali ya kipupupu ya kipumbavu bwana.
Nakurusha mdomo hivi. Tulinde ndege bwana.
Wewe ndugu yangu vitu vipi?
Ah, mwanangu ni aje?
Kaka safi.
Karibu bwana. Ndugu.
Nipo ndugu yangu, yani bora niliki kuona ndugu yangu niambie.
Sasa safi bwana.
Wewe.
Ah, kwema ndugu yangu.
Kwema.
Naona uliki lindia ndege sasa naona umepata mambo mazuri huko, naona mpungo liki pendeza kweli kweli. Ah, kweli jamani, chumia juani kweli nakula kivulini bado siku mbili.
Bwana ndio.
We acha tu.
Karibu tunavuna.
Sasa sema tuachane nayo tupe mpya ndugu.
Yaani ndugu yangu bora niliki waona wote wawili, yani maana mimi hapa kijijini nilikiishi kwa shida kweli kweli. Yaani yule shemeji yenu yule sina njua Fatuma yule.
Ndio.
Yaani Fatuma aliki nitesa kweli moyoni wangu. Yaani kile ningemfuatilia mwanamke yule anielewi. Kuna shikaji kaja katoka Dar es Salaam sijui kaja kwa Dulo pale. Yaani rafiki yake Dulo ndiye aliki nisumbua mtoto yule, ndio maana mimi nakosa kunielewa yani.
Wewe sasa sikia sasa sawa. Mama mapenzi sisi hisia kaka kama akupepepe akupendi achana naye.
Yaani wewe ndugu yangu wewe uliki ongea sio kutoka moyoni. Yaani ukijua yali kutoka moyoni mapenzi yanauma kweli kweli, tena yanauma kweli. Asikwambie mtu bora utendo, yaani kutendo kunauma rafiki yangu, asikwambie mtu.
Wewe.
Ndio.
Mizi umesikia mwamba? Licha mapenzi hisia, mapenzi pesa. Yule kampenda mtoto wa mjini.
Chizi.
Chizi nawe nini bwana, mimi nakuelekeza.
Chizi.
Chizi mwenyewe bwana wewe.
Sasa nyinyi tuachane na hayo nangu. Kwa hiyo nyinyi uliki nishauri nini ndugu yenu mimi maana nzee ninateseka kweli yani.